Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine. Leo ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi Julai 2023, I hope tunaenda kumaliza mwezi kwa pamoja tukiwa tuko good kabisa. Na kama kuna tatizo lolote linakusibu wewe kama mwanafamilia wetu, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanyia wepesi ili uweze kupona haraka na uweze kurudi tuendelee na majukumu ya kuhabarishana taarifa mbalimbali. Habari kubwa kwenye mtandao mpya wa Thread leo hii Tanzania ni posti aliyoweka Nandy, ambayo watu wengi huko wanaweka komenti zao kwa kushangazwa na alichokiposti Nandy, huku akijiuliza kuna kipi kinaendelea kati ya Nandy na BILLnass. Unajua NDOA ya Nandy na BILLnass ni ndoa ambayo ina mashabiki wengi sana. Wengi wamependa sana hii ndoa na wengi wanaiheshimu, na ni kwa sababu ya lifestyle yao. Watu wana upendo wa dhati, lakini mambo yao endapo wakikwazana, wakiwa na ugomvi wao, haujawahi kuja mitandaoni. Ni watu ambao wanamaliza mambo yao kindani ndani zaidi. Sasa alichokiweka Nandy huko Thread kidogo, nadhani watu wanaamkamka kujiuliza kuna nini kinachoendelea. Siku 4 zilizopita Nandy kupitia Instagram page yake aliposti video mpya ya mume wake BILLnass ya wimbo wake unaitwa Maokoto, na akaandika Maokoto time benga in all digital platform Kibanaba, akamtagi BILLnass. Lakini siku hii ilikuwa ni Julai 16, Nandy alishare video ya the way anavyoenjoy na mume wake walivyokuwa wanapata dinner wao wawili tu, wapenda nao kwa pamoja, na nadhani walikuwa wanasherehekea kutimiza muda kadhaa kwenye ndoa yao. Kwa hiyo Nandy na BILLnass, tarehe hiyo hiyo 16 Julai, Nandy aliposti video nyingine akiwa na mpenzi wake bafuni wakiwa wanajisafisha uso na nini. Kwa hiyo Nandy amekuwa akiposti mara kadhaa vitu vya kuonesha the way anavyompenda mume wake. Tarehe 16 hiyo hiyo Julai, Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram alionyesha the way anavyokuwaga na mhudumia mumewe kila asubuhi. Yani BILLnass anaamka anakuta chakula tayari kimeandaliwa, anampelekea kitandani hivyo. Nadhani ukipitia kwenye Instagram page ya Nandy utaona yote ambayo nakueleza hapa, utaenda kujihakikishia mwenyewe. Alikuwa anatia na ujumbe, anaandika, anafanya yote, namuomba Mungu aweze kunibariki, aibariki ndoa yangu. Na kweli nina furaha sana kuwa kwenye ndoa hii na BILLnass hivyo. Comment ni nyingi sana kwenye hizi post ambazo alikuwa na post, lakini pia ukizingatia comment za mume wake BILLnass, kama anaona kuna hii moja BILLnass alikuja aka comment, wewe ni kila kitu kwangu na kupenda sana mke wangu, asante kwa kunipenda pia, heri ya kuzaliwa kwa ndoa yetu mke wangu. Aliandika hivyo kupitia hii post ya Nandy. Kwa hiyo in short, wamekuwa watu ambao wanapendana kwelikweli na wamekuwa wakisapotiana kikazi, lakini pia watu ambao wanaheshimiana na wana upendo wa dhati katika ndoa yao. Picha zote hizi ambazo Nandy aliposti tarehe 16 Julai ilikuwa katika kusherehekea mwaka mmoja wa ndoa yao. Ina maana hadi leo hii Nandy na BILLnass ndoa yao ina mwaka mmoja na wiki kadhaa. Sasa kama nilivyokujuza kwamba Nandy alichapisha chapisho kwa Thread. Kumbuka Instagram ana siku 4 hajachapisha kitu chochote, na chapisho la mwisho aliyochapisha kwenye Instagram ilikuwa ni video inamuonyesha akiwa kwa studio, na akaandika kwamba nahisi niko tayari kutoa tarehe ya kuachia mawe. Hello, mwezi wa 8. Alafu akamtag I am Kanye 95 na Kimambo Beat. Hao ni producers ambao nadhani anafanya nao kazi, na mara nyingi ngoma nyingi za Nandy zinatoka kwenye mkono wa Kimambo. Sasa baada ya kuposti hivyo na kukaa siku 4 bila kuchapisha kitu chochote kwenye Instagram, Nandy amehamia huko Thread. Na Thread ni mtandao mpya, na kama unavyojua mastaa wengi sana wajawa na followers wa kutosha kama followers ambao wako nao huku Instagram. So ni jambo la kawaida kuona star akitoa post kwenye Thread, lakini ikawa bado ina likes ndogo. Hii post ya Nandy hadi sasa hivi na replies 29 na likes ni 549. Huko ni kwenye Thread. Thread ni mtandao mpya ambao huu umeungana na Instagram na ni mtandao unamilikiwa na kampuni ya Meta ambao anamiliki Instagram, Facebook na WhatsApp. Kupitia account ya Thread ya Nandy ameposti picha ya hua jeusi. Of course wengi nadhani hua jeusi tunajua maana yake nini.
Watu wengi wakiona ua jeusi kwa kawaida tu huwa wanaona kwamba ni kama huzuni, masikitiko, shida, balaa, tatizo in short. Mtu anapoposti picha jeusi watu wengi wanatathmini namna hiyo. Picha nyeusi inaleta maana mbaya, inaleta kwamba kuna tatizo, kuna shida, kuna balaa, kuna wakati mgumu ambao mtu anapitia. Sasa mashabiki wengi baada ya kuona Nandy ameposti hivi, wamehusisha hii posti yake na ndoa yake moja kwa moja. Watu wanajiuliza kuna kipi kinachoendelea, mbona Nandy hatukuelewi, unapostije vitu vya namna hii? Wewe Billnass umemfanyaje tena dada yetu? Nataka nikusomee comment kadhaa za watu ambao wametia neno juu ya hii posti ya Nandy uko thread. Mashabiki wanahoji kweli kweli, wanasema Nandy nini kimemvunja moyo tena? Kuna shida gani? Kuna kama wanasema huwa jeusi tena Nandy wetu, anahoji, anauliza, afu anaweka alama ya mshangao mwishoni. Kuna wanasema da, huwa jeusi tena kipenzi changu, afu akikaa emoji ya upendo. Kuna wanasema achia hilo goma bwana, afu akacheka. Kuna ambaye anasema kuna nini tena jamani, mbona hatuelewi Nandy? Ndoa yako ndio ndoa ambayo sisi tunaichukulia kama ndoa ya mfano wa kuigwa. Sasa inakuwaje tena wewe unaanza kuposti vitu vya namna hii? Billnass kafanyaje tena? Nilikuambia mimi itatokea tu na imekuwa hivyo hivyo. Kwenye Instagram nisha post kwenye moja ya picha yako nikasema kwamba huyu Billnass kwako amefata mseleleko kama alivyoimba Mbosso. Angalia leo kaanza kufanyaje? Tuambie ukweli ili tukamvamie, tumpe matusi yake. Huna anasema da, dada yetu kazalishwa afu kaachwa. Comment nyingi sana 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 kwenye ukurasa wa thread wa Nandy. Kuna huyu anasema kwani vipi? Kuna kipya? Mbona hatuelewi Nandy? Kuna shida gani tena? Hebu eleza. Usibaki tu kunungunika moyoni, tuambie ndugu zako tupo, tutakutetea. Mwingine anahoji hapa. Tatizo nini jamani? Kuna huyu hapa anasema Billnass uje, anasema Billnass kaishakula za usingi nini? Nenga we, njoo huku tueleze umemfanya nini dada yetu, mbona hatuelewi? Huyu anasema Allah nenga. Mbona anasema kumekucha, anacheka. Kwa hiyo mashabiki wengi sana wanahusisha ili huwa la Nandy na ndoa yake. Sijui kwa nini wengi wanahusisha ili huwa na ndoa. Sijui Nandy yawezekana akawa ameiweka ili huwa akiwa na maana nyingine tofauti kabisa na swala la ndoa yake, lakini naona wengi kwenye page ya Nandy ya Thread wao wanahusisha moja kwa moja iposti na ndoa yake, na wengi wanadai kwamba yawezekana Billnass kaishafanya mambo ya ajabu, kwa hiyo dada kaumizwa na nini, ameamua aanze kutoa maneno mdogo mdogo kwenye mitandao. Sijui kuna kipi kinachoendelea kati ya Billnass na Nandy, lakini Nandy alituambia kwamba anataka kutangaza tarehe ya kwanza kuachia magoma. Sasa watu tunadhani, wengine wanadhani labda inaweza ikawa moja ya sababu za kwanza kutafuta kutrend. Tunajua hivyo kwamba wasanii wetu wa Bongo mara nyingi wakitaka kufanya vitu vya namna hii lazima waanze kuchokozana, kufanya mambo ya kutafuta trending nini. Kwa hiyo hiyo inawezekana pia, lakini Billnass mwenyewe kwenye peji zake sijaona kama kuna kitu chochote kinachoonyesha utofauti kati yake na mkewe. Na nikija kuangalia huku kwenye post ya mwisho ya Billnass Instagram, naona Nandy ka comment. Ni video ya challenge ya Maokoto. Hii ni Maokoto Dance Challenge, iko YouTube pia, link on my bio. Hivyo ndivyo alivyoandika Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naona hapa watu wengi wamemimiza comment, lakini wa kwanza kucomment ni mkewe Nandy. Unaona amekuja ka comment hapa emoji za fire na mashalavu na wasanii wengine mbalimbali wametia comment hapo. Kwa hiyo kwa kutokana na hichi ambacho kinaonekana kwenye Instagram na kinachoonekana thread, inaonyesha kwamba hili huwa la Nandy siamini kama linahusisha moja kwa moja masuala ya ndoa yake. Yawezekana yakawa mambo mengine tofauti. Mtu anaweza akafiwa na mtu wake wa karibu akaposti ua jeusi. Mtu anaweza akapata tatizo lingine lolote, labda la maradhi, akajisikia vibaya, kuna mtu kamkwaza na bado akaposti ua jeusi. Sio lazima kwamba unapoona ua jeusi limepostiwa na mtu maana yake kaachana na mpenzi wake. Hapana, kuposti ua jeusi ni heartbreak, yani anaweza kuwa akavunjika moyo ki namna fulani. Sio lazima kwamba hawe kaachwa wameachana na mume wake. Kwa hiyo wale wenye hayo mawazo, mimi nadhani Ni vyema angeyatoa kwanza, tusubiri Nandy ata confirm vipi about hili. Nikuombe subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,